Haya wote tulia kama mlivyo, mikono juu. Haraka sana, nyosha mikono juu. Lala chini, lala chini.
Wetin be this?
Ah, hem subiri kwanza.
Wetin be this?
Ah, kumbe mzee. Ah, pumbavu zako. Mimi najua kijana mwenzangu bwana, nikakuja nitakuta na shababi humu ndani nini, nimekuja na panga hapa ni jihami, itakuwaje? Kumbe nakutana na mzee. Ah, shenzi zako. Muangalie kule. Hebu kaeni kwenye kitanda vile hivyo hivyo kama mlivyo. Haya, nikusanyeni kila mlicho nacho niekeni hapo chini. Fasta fasta mimi nisepe. Mimi najua nakutana na kijana, afu mzee unakuja na vijana kwenye guest room, mtakuja kufa. Watakuua hao vijana, wachana nao. Ungeweza kufikiria mambo ya maana huko kufanya maendeleo, unakuja kwenye magesi na vijana watakuja kukuua.
Jesus, Jesus, Jesus.
Mimi najua nakuja na kijana mwenzangu, mtu pambane, kumbe nakutana na wewe. Haya, weka vitu chini hapo chap chap nisepe zangu.
Kaka jambazi jamani, tuhurumie. Jamani, tuwie radhi jamani. Sisi wenyewe hapa mi nimekuja hapa kikazi tu kaka jambazi, kama wewe tu ulivyokuja kikazi na mimi niko kikazi. Mi sina kitu chochote kwa kweli. Labda umuulize huyu mzee hapa, mzee Kimaro. Mi sina kitu. Mi ukiniambia hivyo mi utakuwa unanionea tu. Mimi kuja kikazi hapa na mzee amalize cha kwake hapa, mimi nisepe zangu. Mi sina kitu kwa kweli, nisiseme uongo wa nini? Mzee Kimaro, hebu mwambie basi mi sina kitu. Kaka jambazi nionee huruma, mi sina kitu kwa kweli, kweli tena.
God have mercy upon us.
Oya, sijaja kupoteza muda humu, nimeshasema toeni kila kitu mlicho nacho. Sijaja kupoteza muda humu, sawa? Sio nitoletolea macho tu hapo mzee. Toa ulicho nacho. Fast and sepe. Oya, ujue ninapanga hapa nitakuja nikukatekate hiyo shingo hiyo. Toa faster na kama una silaha weka hapo chini faster faster, sitaki utani mimi. Kama alivyosema tu dada mwenzangu hapa, na mimi pia sina kitu hapa nilipo tu, nina moyo, damu na nyama na mifupa na silaha ninayo moja tu iko katikati ya miguu hapa chini fupi fupi hapa, basi tu ni hicho tu nicho nacho hapa. Ndio hiyo silaha nimekuja kuitumia na huyu dada hapa, lakini sina kitu kingine kaka jambazi.
Wetin be this? Wetin be this?
Yaani mimi ukisema tu nikuwekee chini hapo silaha hii ya kwangu haitoki, nabaki kwenye mwili hapa, labda tu uje unisaidie, labda kama unapanga panga, lakini usilitumie kukata hii silaha yangu, maana ndio ninayoitumia. Lakini sasa kaka jambazi, mimi sina kitu kwa kweli, sina kitu chochote. Kama tu unaweza tu kutusamee utusamee tu kaka jambazi, maana mimi kwa kweli hata hela ya kumlipa huyo dada sina. Bora tu umekuja tu unisaidie hapa, uniambie tu niondoke tu na yeye aondoke zake. Jamani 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 jamani. Oya wewe mzee mpumbavu wewe, silaha ya fupi ya nyoko. Unamwambia nani hivyo una silaha fupi katikati ya mapaja? Wewe mshenzi nini? Ya nyoko mwenyewe. Unamwambia nani hivyo? Yaani wewe unakuja humu ndani unanivamia, niko katikati ya show alafu unakuja pia unanitukana. Acha dharau kaka jambazi. Acha dharau kaka jambazi. Tena usiniletee dharau. Nitakucharua na wewe pia. Unadhani kwamba mimi unaweza kunitisha tisha na vipanga panga vyako hapa? Wewe uje humu ndani univamie na bado tena unitukane. Hebu twende taratibu, usinitukane. Tenda taratibu taratibu. Kama unataka kuchukua vitu chukua vitu, lakini sio unaanza kutukana na matusi hapa. Nimeshakwambia nina silaha fupi iko katikati ya miguu, tena iko chini ya kiuno.
Wetin be this?
Kama unataka na wewe pia nikupe hiyo silaha pia ikushughulikie, maana naona unaniletea letea shobo vile vile.
Wetin be this?
Nimekwambia ndio silaha nilionayo hapa ndani, na kama ninachokimiliki ni moyo, damu, nyama na ubongo na haya macho ninayoyatoa hapa, sina kingine. Oya, wewe naona unafikiri kwamba nimekuja kutania humu ndani, si ndio? Unajua unaona kama vile nimekuja kufanya masiara humu ndani, nimekuja kufanya comedy hapa, si ndio? Naleta utani hapa mbele, si ndio? Nachekesha, unaanza kunitukana na kuletea dharau. Sasa subiri. Oya mwanangu James, hebu shutua mbili za juu kwanza, ili ujamaa nielewe kwamba mimi niko serious hapa ndani. Naona ananichukulia chukulia poa kwanza. Shutua mbili kwa majirani hapo kwanza asikie. Haya, hapo vipi we mzee? Hapo tuko pamoja kaka jambazi. Lakini kama tu nilivyokuambia kaka jambazi, mimi sina kitu. Ni vile vile tu kaka jambazi, sina kitu.
Jamani Kimaro, wewe uliniambia kwamba wewe ni mstaafu, mwanajeshi mstaafu na una silaha wewe.
Oya, kumbe wewe ni mstaafu na una silaha afu unisikii saa zote nakwambia weka silaha chini hapa. Wewe unajua nitakuzingua, nitakuharibu. Mstaafu wa jeshi gani na wewe mwanamke? Hebu acha kunichomesha hapa. Nimekwambia kwamba mimi ni mwanajeshi mstaafu hapa. Hebu acha kunichomesha kwa huyu jambazi bwana wewe. Hiyo silaha umeiona hapa, nilikwambia vipi bwana? Hebu acha kunichomesha chomesha hapa. Hayo mambo si tuliongea tukiwa wawili tu, ni asiri. Sasa huyu mtu wa tatu hapa unataka kumsimulia ili iweje? Hebu acha kunichomesha wewe mwanamke, unadhani atakuachia na wewe?
God have mercy upon us.
Hebu tulia hapo, tulize hilo komu hapo na kipepe mnyegezo chako. Kaka jambazi, mimi ni mstaafu wa umalaya tu, sina lolote hapa nilipo. Yaani mimi hapa, yaani hapa ukinisema sijui eti mimi ni mstaafu sijui na silaha, silaha naiokota hapa. Nishakwambia mimi silaha yangu iko katikati ya miguu hapa chini chini ya kiuno. Ninachokwambia ni ukweli. Mimi sina silaha yoyote kaka jambazi. Mimi ni mstaafu wa umalaya, hamna kitu. Yaani siamini saa zote na uweka hapa afu wewe mzee tu unanitizama hapa unanipotezea muda na unaniambia ambia maneno yako ya kipumbavu pumbavu. Hata siamini yani. Na hivi umeshatuona sura zetu, acha nikuue tu. Hamna jinsi.
Yaani wakati tunaingia humu ndani ulikuwa unanisimulia kabisa kwamba wewe ni mwanajeshi mstaafu. Hata siamini jamani, sina ulinzi humu ndani. Yaani wanaume wengine bwana, kumbe hana mbili wala tatu, mtizame kule.
Kwa hizo mbili na tatu unazo sasa. Ungekuwa nazo songesha mpa kaka jambazi aondoke hapa. Ulikuwa unakazubazuba nini? Unaniambia sina mbili wala tatu. Hizo mbili wewe na tatu unazo wewe hapo ulivyokaa hapo na sura yako hiyo. Mtizame kule. Mwangalie komwe limempauka. Hebu tuliza kipepe mnyegezo kule.
Muone na kipara chake kule. Kipara kinang'aa kama umeungua na uji. Mtizame kule. Sura mbaya. Mwanaume hovyo kweli. Yaani nimekuja humu ndani muda wote huu kumbe huna hata shilingi 100. Yaani hata siamini kwamba nimekubali kweli kuingia humu ndani, nikikubali kwamba kweli nakuja na mzee mwenye kipara utazani nini sijui. Alafu huna hata shilingi 100. Yaani wewe mtizame. Yaani siamini hata leo nimeingia hasara kipumbavu hivi na jambazi katuingilia. Ah.
Na bora majambazi walivyotuingilia, yani wameniokoa na kaswende na kisonono. Maana mwanamke unanuka kaswende na kisonono. Yani hapa nilipo nashukuru majambazi wameniokoa, hata sitafanya chochote. Na ukiendelea na kimdomodomo chako na kuchongesha hapa wakubake.
Nyinyi mnaongeleshana nini hapo? Mnanipigia makelele tu ndani ya kijingajinga. Hem, kaeni kimya.
Huyu anasema eti yeye hana hela atakupa unyumba.
Muongo huyu kaka jambazi, mimi niko kwenye siku zangu hata siwezi kukupa unyumba jamani.
Usidanganye majambazi, wewe wape tu bwana. Kwani unapungukiwa nini?
Haya, wewe mzee mwenye kidomodomo, naona nawe pia una kidomodomo sana, na wewe utatupa nini?
Hata mimi niko kwenye siku zangu kaka jambazi, siwezi kukupa.
Usidanganye majambazi, kwani ukimpa nao utapungukiwa nini? Si umpe tu.
Tuliza hicho kimdomo chako, wanaume wakiongea hayakuhusu.
Kwa hiyo wote humu ndani ni wanawake, si ndio?
Ndio wote humu ni wanawake, maana hamna chochote alichokifanya tangia tumefika mpaka wewe umetuvamia.
Navodakia sasa hiki kimama mbwinyo. Yaani wewe, yaani nakwambia hivi wewe kijini wewe. Nakwambia wenzio tutafika mbinguni tumechoka, lakini utafika mbinguni umekatika vipande vinne. Yaani ulivyokuwa na kiherehere. Sasa kinachokusibu ujibu humu ndani ni nini? Na itokee siku binadamu wote wafutwe sehemu za siri, nakwambia hivi wewe utakufa na njaa.
Hivi wewe mstaafu anayetakiwa kuongea humu ndani ni mimi ni wewe?
Si ndo na mimi nashangaa hapa.
Jesus, Jesus.
Oya Pablo, Pablo, tumekosea nyumba mwanetu. Ni nyumba ya geti jeusi huku kwa jirani pembeni huku. Njoo kwa huku babu, tumeshakosea nyumba, njoo.
Tumekosea nyumba tena. Aya.
Sasa hawa si wale washatuona sura zetu hawa, si tunatakiwa tuwaue tu.
Kaka jambazi, mimi usiniue. Mimi niko tayari kuja kukaa kwako hata wiki nzima.
Wetin be this?
Mimi niko tayari kaka jambazi.
Wetin be this?
Asante mamtu. Sasa nitaondoka na wewe, nitaenda na wewe kwangu, nitakaa na wewe wiki nzima kama ulivyosema. Haya, na wewe ajuza, kaa vizuri kwenye kitanda hapo na kukatakata na mapanga na kuua, maana tayari ushaona sura zetu. Au na wewe pia una kitu cha kutupa?
Ndio kaka jambazi anacho cha kuwapa, twendeni naye.
Haya, nimeamua kuwaacha huru, muendelee na mambo yenu ya kimapenzi hapa. Sasa fungeni milango, maana hili alikuwa sio jambo lililotuleta hapa, sijui kuwachukua, sijui kwenda na nyinyi wapi, sijui nini nini nini, mambo ya mapenzi, hatukuja kwa ajili ya mapenzi hapa. Sasa fungeni milango tena, mjifungie humu humu ndani na msitoke nje wakati tunaendelea na tukio letu kwenye hiyo nyumba ya jirani hapo. Mtulie hivi hivi, la sivyo nitarudi humu ndani na kuwamaliza, sawa? Alafu nimeiona hiyo smartphone hapo ya macho matatu hapo. Hebu niletee hapa niondoke nayo, maana nimeipenda.
Chukua tu kaka jambazi, nitanunua nyingine, hamna shida.
Shega kibenteni, haina noma.
Nyo, unawapa simu yangu wewe ndio ulinunua.
Kwa simu gani na wewe bwana, simu itakuwa hiyo. Hebu mwangalie, ni macho matatu lakini ya Kichina. Alafu kwanza ina crack hapo juu kwenye kioo kama vile utando wa buibui. Eti unasema na wewe una simu. Hiyo ni simu. Simu gani unailalia kila siku hapo, unafanyia tu malaya, unaivunja vunja ovyo ovyo, na kwanza hata kutachi yenyewe haitachi siku hizi. Hebu acha ukelele kelele zako hapo, una simu una simu na wewe utasema una simu. Alafu kwanza hebu mpe kaka jambazi aondoke zake hiyo simu bwana, asiendelee kutusumbua sumbua hapa. Na kwanza naona tayari ameshatoka nje, una bahati. Yaani nilikuwa nataka kushangaa. Kwanza humu ndani ni bora tu na mimi niondoke, sijui Israeli akarudi tena akanikuta humu ndani akanipitia. Kwanza nishaanza kuogopa. Maana hata nilivyofika humu ndani wakati nataka tu kuzima taa niliona kama kuna nyoka nyoka nataka kutoka humu. Inawezekana hata nyoka pia akatung'ata humu ndani. Maana leo na mikosi na wewe. Yaani humu ndani ni siku ya mikosi. Kwanza hebu sijui niondoke, maana nasikia huko nje bado majambazi kama wanaongea ongea. Embu sikiliza. Kafunge mlango, zima taa, afu tukae kimya humu ndani. Mama yangu huko nje zinaendelea kulia mpenzi wangu. Kafunge tu mlango tuzime na taa tutulie humu ndani, tuwe giza.
Nyonyo nyonyo nyonyo, anyoko nyoko nyoko, nyoko nyoko nyonyo, nyonyo nyonyo nyonyo. Eti nikafunge mlango nizime na taa, ulinunua umeme humu ndani. Mtizame kule na sura yake na kipara chake. Toka nje kakae na wanaume wenzio. Sio unazipiga huko juu. Nenda kakae nao huko. Wewe si mwanaume wewe unajiita eti askari mstaafu, sijui mwanajeshi mstaafu. Nenda kakae na wenzio huko wanazishika silaha vizuri. Tizame kuna sura yake ilivyomparama.